Yes, leo nimekusogezea moja kati ya taarifa ambayo inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi, na hii inamuhusu msanii wa kizazi kipya ama msanii wa Bongo Flava kutoka Tanzania, anaitwa Maua Sama, na tunafahamu kwamba anafanya vizuri sana kwenye karia ya Bongo Flava kwa wasanii wa kike. Ukimtaja Zuchu, ukamtaja Nandy, ukamtaja Ruby pamoja na wasanii wengine, huwezi kuacha kumtaja msanii Maua Sama ambaye anafanya vizuri sana kwenye mziki wa kizazi kipya. Umeona bwana. Na juzi kati hapa tuliona pia amezungumza kuhusiana na mziki aina ya amapiano kwamba ni mziki ambao unakuja kwa trending, so haimaanishi kwamba msanii ambaye hajafanya amapiano hawezi kufanya vizuri. Umeona bwana. Na alipata comment pia pamoja na wasanii wenzake walireposti pia na kuzungumza kuhusiana na kile ambacho alikizungumza Maua Sama. Umeona bwana. Sasa kuna picha ambayo ye mwenyewe kwenye akaunti yake ya Instagram ameshare na sisi, lakini pia tumeona kwenye mitandao pia kwenye akaunti za watu wengine wengi sana ambao wamekuwa wakishare picha hii. Ni picha ambayo inamuonyesha akiwa ameumia, kana kwamba ni mtu ambaye amepigwa. Kwenye paji la uso ukitizama vizuri hii picha utaona kama kuna kovu ambalo linaashiria kama alipigwa, lakini kwenye shavu upande mmoja pia kuna jeraha kubwa sana ambalo linaonekana na anaonekana kama ameshonwa, alafu kuna damu kama zinavuja, na kwenye jicho lake pia kuna namna ambayo inaonekana. Umeona bwana. Sasa kwenye caption, kitu ambacho amekiandika kufuatana na hii picha ambayo ameiposti, ameandika tukichokana tutafute njia nzuri na sahihi ya kumalizana, lakini tusipigane. Umeona bwana. Alafu akaweka hashtag kwamba 2022 tusipigane, alafu akaweka emoji ya kopa, analia na anasikitika. Umeona bwana. Kuna wengine wamecomment wakasema Zai tunaona ameleta kizaizai mpaka umepigwa na vitu vingine, lakini kwa tafsiri ya haraka haraka hii inaonyesha inawezekana Maua Sama amechezea kichapo kutoka kwa mpenzi wake. Ndio maana amekuja na caption pia ambayo imejieleza na inasema kwamba tukichokana tutafute njia sahihi ya kuachana, lakini sio kupigana. Umeona eh? Alafu kaeka hashtag akasema 2022 tusipigane, alafu akaweka emoji ya kopa. It means kuna tukio ambalo limemtokea ambalo sio zuri.